Hoja.
Jadili hoja, endelea mheshimiwa.
Sijaanza kujadili, nilikuwa naomba mitaala kwa kama Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mbatia, hujipangii, nayepanga ni mimi, unajadili hoja, endelea.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa unyenyekevu unitendee haki, niahirishe hoja yangu mpaka nitakavyopata mitaala ndio niweze nikajenga hoja yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Kama unavyoona hapo, wabunge sasa wanatoka nje mara baada ya Mheshimiwa James Mbatia kusema kwamba ameamua kuahirisha hoja. Adrian, unaona hizo nafasi sasa zinaanza kubaki wazi, hivyo viti hivyo vilikuwa vimejaa kweli kweli.
Na kimsingi hapo ukitazama kama ni hoja ya msingi na naanza kuhoji uzalendo wetu kama wa Tanzania katika masuala ya msingi na muhimu na nyeti kama sekta ya elimu ambayo kimsingi imeingizwa mambo ya siasa.
Yeah. Yeah.
Binafsi sijapenda.
Yeah, inakuwa sio kitu kizuri sana kwa sababu ukijaribu kuangalia jana Mheshimiwa Mbatia aligusia mengi sana. Huyo hapo, hayo mabegi aliyobeba humo ndani kuna vitabu kibao. Moja wapo kati ya kitabu alichokitoa leo kilikuwa kimeandikwa Advanced Mathematics for Advanced Secondary School. Sasa akasema kuna advanced mbili.
Okay.
Kwa hiyo kuna mambo kibao ya kurekebisha kati ya haya mabegi aliyobeba. Na huo mlango ndo anafungua anatoka zao nje hivyo. Na kipindi anatoka kulikuwa na hoja ya Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla, hoja kuhusu kuanzisha mifuko ya vijana kuweza kupata mikopo. Hoja hiyo pia nikujulishe tu kwamba imepigwa, yani imetakajuliwa kwa sababu Gaudensia Kabaka huyu ni waziri wa kazi na ajira, akasema inabidi tena irudishwe.
Imepigwa chini au imechakachuliwa tu kwa
Sasa hiyo hoja iko kama imepigwa chini katika kipindi ambacho wabunge wa CCM walibakia peke yao mule ndani. Sasa sijui maybe kuna mashiko kwenye kupiga chini hizi hoja.
Lakini sidhani kama kanuni zinasema vipi kama mtoa hoja.